Ndipo siku moja nikamwambia Dr. Mary, natamani kwenda kuona wazazi wangu. Dr. Mary akasema sawa, naomba usubiri, baada ya wiki 2 nitakuwa na likizo nitakupeleka. Nikamwambia asante sana. Msikilizaji, kumbuka hapo nipo Dar, wakati kwetu ni Tanga. Niliwahi kumuuliza Dr. Mary nimefikaje Muhimbili? Akasema kuna ambulance ilinileta, niliokotwa nikapelekwa hadi hospitali. Huko ikashindikana ndo nikaletwa Muhimbili. Nilimshukuru sana Mungu kwa kuniokoa na kunikutanisha na Dr. Mary. Wiki ilipita, matokeo yalitoka, nimepata Division 1 tena nzuri. Niliruka sana. Niliruka sana tena sana. Dr. Mary ndiye aliyeniangalizia matokeo baada ya kumwambia. Nilipiga magoti na kumshukuru sana Mungu. Dr. Mary akasema, haya sasa, chuo hiko kinanukia, utapenda usomee nini? Nikamwambia napenda sana kusomea computer engineering. Akasema kwa nini? Nikasema kutokana na utandawazi, kompyuta ndio kila kitu sasa hivi, na mimi napenda sana utaalamu wa kompyuta. Dr. Mary akasema okay, vizuri sana. Nikasema si nitapata mkopo? Akasema yes, utapata. Nikasema asante Mungu. Dr. Mary akasema nitakupa pesa kwa ajili ya form na maombi kwa ujumla. Nikamshukuru sana Dr. Mary na kusema Mungu akubariki, umekuwa kama malaika wangu duniani. Umekuwa kama malaika wangu duniani. Dr. akaniambia, Irene, mimi sijawahi kubarikiwa mtoto, japo nilitamani sana, lakini haikuwa mapenzi ya Mungu. Hivyo naomba nikulee wewe kama mtoto wangu. Nikamwambia asante sana Dr. Mary, asante. Akasema niite mama. Aliponiambia hivyo Dr. Mary, na mimi nikajikuta na tabasamu. Nikamwambia asante mama. Dr. Mary alinikumbatia na maisha yakaendelea. Jumapili tulienda tena kutoa sadaka ya shukrani na kutoa ushuhuda wa ufaulu wangu kanisani. I say, nilifurahi sana. Nilifurahi mno. Dr. Mary alichukua likizo. Alichukua likizo na kweli tukajiandaa na vyakula pia na nguo za mama na baba, wadogo zangu ambao kipindi hicho wamemaliza darasa la 7, kwa sababu mimi nilikuwa nimepishana nao sana tu, kutokana na mama alikuwa akipata watoto wanakufa. Dereva Dr. Mary alianza safari mpaka Tanga kwetu Lushoto. Tulifika usiku, nikawaelekeza mpaka nyumbani tulifika. Cha ajabu nyumba yetu haikuwepo. Kulikuwa kuna kaburi tu. He, nilishangaa. Mara kuna mtu akawa anakuja, ni kama mlevi anaimba imba. Mimi sikutaka kujulikana sababu nilitaka Mangi asijue kama nipo hai. Hivyo nikajificha. Dr. Mary akauliza kwa mzee Rasmu ni wapi? Yule mlevi akasema, he, huyo mzee mbona alishakufa? Yule mzee alikutwa asubuhi kwake amekufa, na hilo hapo ndo kaburi lake. Dr. Mary akasema jamani kweli? Yule mlevi akasema ndio. Dr. Mary akauliza mkewe na watoto je? Yule mlevi akasema mkewe alikimbia, walitaka kumuua, kwani inasemekana ndiye aliyemuua mume wake. Hivyo alikimbilia wapi sijui. Na hili eneo lilishauzwa na serikali. Msikilizaji, mimi kusikia yale, mwili ulikosa nguvu, machozi yalinimwagika. Yule mlevi akaondoka. Nilikimbilia kaburini pale, nililia sana. Babangu alikuwa na mambo ya ajabu, lakini sikutaka afe. Nililia sana msibani pale kwa muda mrefu, huku Dr. Mary naye akilia pia. Baada ya muda dokta akasema, mwanangu jikaze, tumtafute mama. Jikaze mwanangu, tumtafute mama. Je, unaweza kujua amekimbilia wapi? Nikakumbuka mamangu mzazi ana kwao, japo wazazi wake walishafariki. Nikasema twende kule japo ni mbali. Dokta akasema sawa, twende. Kweli tulipanda gari, tukapita sehemu wanauza mafuta, wakajaza kwenye gari. Nikaelekeza vizuri kabisa. Mvua siku hiyo ni kwamba haikunyesha, hivyo tukatembea bila hata shida. Usiku kucha nikawa sina hata lipo la usingizi, nawaza baba yangu maskini amefariki, mama yangu ameikimbia nyumba na nyumba imebomolewa. Aisee, nililia sana. Maisha gani haya? Basi kulikucha, naona dereva anaendesha tu hadi kufika kijijini kwa kina mama. Ilikuwa ni mida ya saa 2. Tulienda sana tukafika kwenye kijito hivi.
Hapo nikasahau mwelekeo. Wakati nawaza navuta kumbukumbu, naangalia pembeni nikaona mama mmoja hivi mwembamba sana amesimama pembeni sana ya barabara, anapisha gari. Mkononi amebeba majani, amevaa vitenge vichakavu sana. Tukawa tunampita, lakini vitenge ni kama anavijua. Nikaangalia vizuri, ni mama yangu amesimama anashangaa gari. Nikasema mama yule, mamangu yule tumempita. Dereva alisimamisha gari, anataka kurudi nyuma, mimi nilisharuka zamani mno. Nikanaita mama, mama, huku namkimbilia. Nikamwambia mimi ni IRENE mama. Mama. Mama yangu alikuwa amesimama tu maskini ananiangalia huku machozi yanamtoka. Aliangusha yale majani chini, nikamkumbatia mama yangu, amekonda mno. Yaani kabaki mifupa na ngozi. Tulilia sana pale. Kisha Dr. Mary akasema tupeleke unakoishi. Mamangu akasema sawa. Nikamshika mama tuingie kwenye gari. Mama hawezi maskini kupanda. Nikasema mama, unaumwa? Mama akasema hapana mwanangu. Dr. Mary akasema kuna duka la dawa jirani. Mama akasema ndio lipo kule mbele. Basi Dr. Mary akasema nipeleke kwanza nyumbani kwako. Basi tulimbeba mamangu hadi ndani ya gari, akatuelekeza kwake. Tulifika. Kalikuwa ni kanyumba tu kamiti kameezekwa kwa nyasi, lakini ukiwa nje unaona ndani, yani kama banda la kuku tu. Nilishua nguvu, nilikaa chini nikasema, Mungu wangu nisaidie mimi mja wako. Dr. Mary akasema watoto wako wapi? Mama akasema wapo ndani. Basi tukaingia, wadogo zangu nao wamekonda mno kama mama tu, lakini wao ndo wana hali mbaya zaidi. Wamelala, wanasema mama njaa. Nilivyoona ile hali nililia. Nilihisi moyo wangu unatoka nje. Nilihisi moyo wangu unatoka nje kifua, nikahisi pumzi kama zinakata hivi. Nilihisi roho inatengana na mwili. Hali ya familia yangu iliniumiza sana. Hapo wanapoishi hakuna hata majirani, wapo peke yao. Nililia hadi nikazimia. Nilikuja kuzinduka ninapepelewa na dereva. Kuangalia pembeni, wadogo zangu pamoja na mama wamelala, wamewekewa drip. Daktari alinipa pole na kusema, we ndiye mkubwa, we ndiye mkubwa mwanangu, ya kupasa uwe mvumilivu na jasiri, jikaze. Hawa ni njaa tu, lakini watapata nguvu. Nimewasha moto na pika, bora tulibeba vyakula. Nilimkumbatia Dr. Mary na kumwombea baraka. Baada ya drip, wadogo zangu waliamka, wakakaa, chakula kilikuwa tayari. Jamani, walifakamia wali ule na nyama, walikula kama wanakimbizwa pamoja na mama. Walipewa na juisi wakala mno. Sasa story zikaanza. Mama alitusimulia kwamba ndugu za baba walimfukuza baada ya kifo cha baba, na wadogo zangu waliacha shule kidato cha kwanza. Dr. Mary akasema anaomba tuondoke nao mapema mno wakapatiwa matibabu Dar. Hatukuwa na pingamizi msikilizaji, tulianza safari ya kurudi Dar es Salaam. Tulitembea mno, baada ya kuchoka tulilala lodge njiani. Watu wanashangaa kina mama wako kama Wasomali vile, yani kama wakimbizi. Safari ikaendelea mpaka Dar es Salaam. Mama na wadogo zangu walipelekwa hospitali kwa vipimo, kisha dawa zikaanza pamoja na chakula. Lakini kanisani pia walipelekwa baada ya dokta kuniomba akawatambulishe kanisani na kusimulia historia yetu ili tupate msaada. Sikuwa na pingamizi. Tulienda kanisani, dokta akasimulia story. Waumini wale wa kilokole waliguswa na vile wakiona familia yangu ilivyokondeana, maoni yalianza kuwa tutafutiwe kiwanja tujengewe nyumba, na wengine wakajitolea kusomesha wadogo zangu. Wote tulipiga magoti kushukuru. Kwa kweli Mungu acha aitwe Mungu. Mungu acha aitwe Mungu. Watu wa Mungu walianza michango pale pale. Jumapili ya pili pesa ya kiwanja ilipatikana. Mama akatafutiwa kiwanja Kibaha. Michango iliendelea. Kuna waliotoa tofari za block, kuna waliotoa bati tena msauzi, kuna waliotoa simenti, kuna ambao waliweka umeme, kuna ambao waliweka maji, kuna ambao waliweka tiles. Yani sijui nisemaje.
Wapo waliochimba shimo la choo. Jamani, Mungu akiamua kukunyanyua anakunyanyua ndani ya dakika 0 tu. Mafundi wa kujenga walijitokeza, ujenzi ukaanza mwezi tu. Mwezi tu nyumba iliisha. Maana kanisa tulikuwa tunaenda kusaidia kazi za hapa na pale katika ujenzi. Nyumba ilikuwa ya kisasa kabisa. Vyumba 4, viwili self na vingine kuna choo cha public. Nyumba iliwekwa umeme na maji. Baba mmoja mzee wa kanisa, yeye alikuwa hana familia, maana mkewe na watoto walikufa kwa ajali. Alichangia vingi, pia alijenga fence na geti ya pale nyumbani. Hapo sie tunaishi kwa Dr. Mary. Na mimi nishaomba chuo na nikapata chuo cha UDSM. Nilianza chuo na nilipata mkopo 100%. Kanisa lilichangia tena vitu vya ndani kwa mama, tena vizuri vya kisasa hadi friji na kumpa mama. Hatimaye tukaja kuhamia Kibaha. Japo mimi nilikuwa naishi hostel, siku ya kuhamia ibada iliweza kufanyika nyumbani kwetu. Chakula kilipikwa, watu walikula na sasa nyumba ikaombewa. Mr. Ruta ambaye ni mzee wa kanisa aliyefiwa na familia yake alisema atawasomesha wadogo zangu. Hivyo alifanya mawasiliano kule Tanga walikokuwa wamesoma, taarifa zikatuma. Mama aliomba wanawe wasome shule ya kutwa ili asiwe mpweke. Mr. Ruta alikubali. Aliwatafutia shule ya gharama sana iliyopo huko Kibaha. Wadogo zangu walishonewa sare, wakalipiwa na school bus, walianza kusoma rasmi. Kiukweli tulishukuru sana lile kanisa kwa dhati kabisa. Mama alifunguliwa biashara ya duka la mahitaji ya ndani na kanisa. Duka kubwa tu, akawa anashinda kule. Mimi niliendelea kusoma kwa bidii huku nikimuheshimu na kumtembelea Dr. Mary. Alikuwa anaishi Kimara huku mimi nikisoma kanisani kama desturi, sikosi. Pia mama alikuwa anakuja Kimara kanisani kila Jumapili na kila siku kulipokuwa na ibada, na mara nyingi alikuwa anakuja na lift ya Mr. Ruta, yeye na wadogo zangu, maana wote waliishi Kibaha. Siku zikaenda, hatimaye nikafika mwaka wa 3 chuo. Siku moja nilipigiwa simu na Dr. Mary, akasema niende kwake, kuna jambo anataka niambie kuhusu mama. Na aliniambia ni muhimu sana niende leo. Nikajisemea, kitu gani tena iko? Nilishtuka kidogo, niliogopa. Lakini Dr. Mary akasema, ni mema tu, wewe njoo mwanangu ukimaliza vipindi. Nikasema sawa mama. Basi kweli nilipomaliza vipindi nikaenda kwa Dr. Mary. Akasema kwanza leo nina hamu sana na makange ya kuku, twende mahali tukale mwanangu. Dr. Mary huyo alikuwa na tabia kunitoa sana kula sehemu mbalimbali. Alisema hivyo kwamba anataka nisije pagawa na wanaume kwa outing zao. Hivyo nilishazoea hata sherehe za harusi na nini na nini, alikuwa analipa kadi 3, mimi na mama na yeye tunaenda. Basi tulitoka hadi sehemu ya makange, tukaagiza tukala pamoja na Bavaria zetu. Dr. Mary alianza kusema sasa. Alianza kusema. Akasema, mwanangu, hivi kama mwanaume atajitokeza kumwoa mama yako wewe, utalichukuliaje hilo? Nilishtuka kisha nikacheka, maana niliona haiwezekani. Nani aoe mwanamke ambaye ana watoto watatu? Nilikuwa na akili finyu. Dokta akasema, mbona unacheka? Nikamwambia, Dr. Mary, haiwezekani. Haiwezekani bwana. Dr. Mary akasema, kwa nini isiwezekane? Mbona mama yako sio mzee? Ila alikuzaa tu utotoni. Anastahili kupendwa na anastahili kuwa na mtu atakayempenda seti. Niliguna, maana daktari alionyesha userious kwenye mazungumzo yake. Nikasema bana, mimi sijawahi kumshuhudia mama yangu akiishi kwa raha na babangu. Ila akitokea mtu akampa raha na furaha ya ndoa, mama yangu mie, baka mimi siwezi kupinga. Dr. Mary alitabasamu akanishika mkono akasema, Umekuwa mwanangu, I'm so proud of you sana baby girl. Aliponiambia hivyo nilitabasamu. Dr. Mary akasema sasa Mr. Ruta yule mzee wa kanisa, yule engineer anataka kumuoa mama yako. So unajua yeye alifiwa na familia yake, kwa yuko single huu mwaka wa 5 sasa. Nilishtuka. Yule anasomesha wadogo zangu. Si ndio yule anayesomesha wadogo zangu? Ya, ndio huyo. Ina maana ana uhusiano na mama? Hapana, hata mamako hajui. Ila Mr. Ruta kamwambia mchungaji. Ndio maana tulitaka tukusikie kwanza wewe, kisha tumwambie mama yako. Ah, Dr. Mary. Mr. Ruta ana upendo kweli? Mimi nimemjua zamani sana na ana upendo pia, ni mlokole kitambo, tokea akiwa kijana kabisa mpaka sasa hivi mtu mzima. Japo sio mzee pia. Atamlea mamako vizuri. Sawa. Naam, msikilizaji. Basi mimi na Dr. Mary tukaongea mengi, kisha tukarudi. Nikalala pale pale kwake. Mama aliitwa na kuambiwa lengo la Mr. Ruta, aliitwa na mchungaji. Mama aliomba ongee na watoto wake kwanza. Msikilizaji, nafikiri mama naye alimpenda mno mzee Ruta. Hivyo akatuita, akatuambia kwa kina sisi watoto wake, na hakuna aliyepinga kati yetu. Hivyo akakubaliana. Ikatangazwa kanisani, watu walifurahi sana. Mama alivishwa pete ya uchumba. Matangazo ndio yalianza. Mr. Ruta aliendelea kusomesha wadogo zangu. Aliendelea kuilea familia yetu. Siku moja nikiwa likizo, alikuwa nyumbani, akasema wao wamekubaliana na mama wakioana wataenda ishi kwa Ruta. Mimi na wadogo zangu tutabaki hapa kwetu, maana mama alitaka hivyo. Nikasema kweli kabisa, hiyo ni bora, bora iwe hivyo. Mr. Ruta akasema sasa wewe unakaa hosteli, hivyo naomba sana urudi huo unatokea huku kwa ajili ya watoto. Najua hawana umri wa kukaa bila uangalizi. Mimi nitawahudumia kwa kila kitu mwanangu. Pia nitakupa gari kwa ajili ya kwenda chuo. Hivyo nitaomba ujifunze gari kuanzia sasa hivi. Nitakupa dereva akufundishe. Kiukweli wadogo zangu walifurahi sana. Walifurahi sana. Mimi pia nikakubali. Basi kesho yake tulianza kufundishwa gari na dereva. Ndani ya mwezi nikajua vizuri kabisa. Nilianza kwenda nikawa naiendesha mjini nikiwa na dereva, akiniangalia akawa ananitazama. Hatimaye nikaweza kabisa, yani mimi mwenyewe bila hata kuwa na dereva pembeni. Mr. Ruta aliambiwa. Mr. Ruta akasema hapana, mimi nataka nijionee kama huyo dada ana uwezo wa kuendesha gari yeye mwenyewe. Hivyo akasema niwapeleke yeye na mama maeneo ya Kinondoni saloon. Mama naye akajiandaa, pia wadogo zangu pia walikuwa wanafuata nguo manyanya, maana harusi ni kesho kutwa. Basi Mr. Ruta alinipa funguo yake, wakapanda, nikawaendesha vizuri kabisa kwenda na kurudi. Mr. Ruta akasema kesho nakupa gari. Nikasema asante. Kesho yake ilikuwa ni siku ya purukushani za harusi. Purukushani za harusi kanisani, mara nyumbani, yani tulikuwa bize bize hadi usiku. Hapo mama akapelekwa hoteli akapumzika kujiandaa na harusi. Usiku Mr. Ruta akaja na yeye na gari yake, na akiwa na dereva, akiwa na RAV4 mpya kabisa. Akasema funguo na blue card hii hapa. Wanangu, japo blue card ina jina la mamako, nakiri hutojali. Nilimwagizia yeye. Nikasema kwa gari kuwa na jina la mama haina shida, asante sana. Akanipa na leseni. Haise, nilijionea ndoto. Bado niliutafakari ukuu wa Mungu, sikuumaliza. Irene mie leo naishi vizuri, naendesha gari. Basi tulimshukuru Mungu, akanipa pesa za matumizi, akasema Nenda yeye anaenda kupumzika. Kesho yake harusi ya mama ilifanyika. Kiukweli ilifana sana. Kanisani kulinoga, ukumbini napo pia kulinoga. Ndugu jamaa za Mr. Ruta walijaa, mamangu alipendeza kweli kweli, kijijini kulimfanya awe kama mzee, lakini mama ni binti bana mrembo na shepu yake aliwaka kweli kweli. Harusi iliisha, tukarudishwa nyumbani na dereva kwa sababu sikutumia ile gari RAV4. Mama na Mr. Ruta walienda honeymoon wiki mbili. Hapo nishafungua chuo, naenda na gari narudi. Yaani nipo kama vile wakishua. Katika maisha haya mapya kiukweli sikuwahi kutamani kuwa na mahusiano na mwanaume yeyote. Bado sikuamini wanaume. Sikuwahi penda wala kujiingiza kwa mwanaume. Maana walinifanya kitu mbaya sana. Siwezi kukisahau kwenye maisha yangu. Nilipata marafiki mbalimbali chuoni ambao wao walikuwa ni wapenzi, walikuwa na wapenzi wao, lakini mimi sikuthubutu. Japo nilikuwa natongozwa sana tu chuo. Nilikuwa natongozwa sana. Nilikuwa navaa vizuri, napendeza kisasa, japo kilokole lokole, suruali, magauni, sketi hivi. Pia nilikuwa nimejaliwa shape mwenyewe, japo sikuwa mnene kiivo na rangi yangu ya umaji ya kunde. Sikuwa mweusi sana. Wakisema weusi tupite mbele, mie hata sipiti jamani, lo. Nina kirangi fulani hivi, siungui jua. Basi niko mwa. Nilikuwa navutia wengi mno. Kanisani wapo walionitaka. Kanisani wapo walionitaka kusema wameoneshwa eti wamefunuliwa, lakini mimi sikuwa tayari. Niliamini hakuna mwanaume wa kweli duniani. Mama yangu aliishi kimalkia. Alifundishwa gari, naye akapewa gari zuri, akawa anavaa vizuri sana, nguo za kifahari, amenenepa, amependeza sana. Hakuchelewa akapata ujauzito. Jamani, mimi nikamaliza chuo huku wadogo zangu akimaliza kidato cha tatu, na Mr. Ruta alikuwa anaendelea tu kuilea vizuri familia, alikuwa kama baba. Matokeo yalitoka, chuo nimefanya vizuri sana, nina first class with honor. Nilifurahi. Tukatoa shukrani kanisani. Mr. Ruta alitaka tumuite baba, hivyo tulikuwa tunamuita baba. Alinunulia zawadi ya laptop nzuri ya Apple kama zawadi. Nikafurahi. Siku ya graduation iliweza kufika, watu kanisani walikuja pia. Sherehe yangu ilifana. Baba yetu Mr. Ruta alinifanyia sherehe katika hoteli. Nilifurahi mno na kumshukuru sana Mungu. Siku zilipita huku baba akinitafutia kazi. Siku moja asubuhi nikiwa bado nimelala, nilipigiwa simu, nahitajika chooni. Nikajiandaa nikaenda fasta. Nilipofika nikaambiwa niende ofisini kwa mkuu wa chuo. Niliogopa, lakini sikuwa na namna na sikujua kwa nini wameniita. Nikaenda nikakuta mkuu wa chuo yupo na maprofesa wanne. Nikakaribishwa kiti nikakaa. Mkuu wa chuo akaanza kusema, tumekuita IRENE Ramso baada ya kuridhishwa na matokeo yako, hivyo unaombwa uwe assistant lecturer wa Camp Engineering. I say, msikilizaji, nilishindwa kuamini mimi huyu huyu Irene au? Mkuu aliendelea kuongea. Akamaliza, akaja profesa mwingine akaongea, na pia nikaambiwa ninatakiwa nikaanze kazi, nijiendeleze na masters pia na nitasomeshwa. Nikatajua mshahara, jamani, nusu nizimie kwa furaha. Ni mshahara mnono mno tu. Nikakubali. Basi nikaambiwa nipeleke CV zangu na vyeti vyote, nikafanya hivyo. Vyeti vya form 4 na vyeti vya form 6 nilifuatiwa na rafiki wa dokta aliyopo kule Tanga. Nilimshukuru sana Mungu. Basi nikatoka pale nikiwa na furaha. Nilimpigia simu Dr. Mary, akasema yupo kanisani. Nikamfuata, nikawapa hiyo habari. Aisee, tuliimba na kusifu na kushukuru kweli. Bahati nzuri mama na mumewe walikuwepo kanisani pia. Baada ya wiki mbili nilianza rasmi kazi. Nikapewa madarasa na semina kusimamia, nikawa busy sana. Mshahara wangu wa kwanza nilitoa fungu la 10 kanisani. Wakapelekewa watoto yatima. Lililobaki nikamnunulia mama mzazi na Dr. Mary suti nzuri za bei. Iliyobaki nikatunza.
Hapo nina account, maana nilikuwa nimefungua wakati naanza tu chuo sababu ya boom kuingia. Nilifundisha miezi 3, wanafunzi wakanipenda na kunifatafata sana kwa maswali. Nilienjoy kazi hapo kama kawa, sina mwanaume na wala hata siwataki. Kazi iliendelea. Nikatoa test wanafunzi walifanya, nikasaisha, nikatoa majibu. Siku moja sina hili wala lile, nipo ofisini na chapa tu material yangu, maana nilikuwa naandaa masomo yangu. Sasa mlango wa ofisi yangu uligongwa, nikasema pita. Nikasema tu pita, yani ingia, huku nikiwa busy kweli kweli. Akaingia mtu akasema sorry madam, nina shida. Ilikuwa ni sauti ya kiume haswa. Nikanyonya kichwa changu kumwangalia yule aliyeingia mle ndani na aliyenisemesha. Nilivyomwangalia sura yake na nilivyogongana naye macho kwa macho, moyo wangu ulipasuka pa. Alikuwa ni mkaka mrefu, ana body fulani hivi amazing. Sura yake nzuri, macho yake mazuri. Anaangalia kama hataki hivi. Alikuwa amevaa jeans nzuri na t-shirt yake kali mno. Saa kali mkononi. Nilizubaa kwa muda. Nikabaki namwangalia huku mapigo moyo wangu yanaenda kasi sana. Akaniambia, madam. Hey, madam. Nikaja kushtuka baada ya kuitwa na yule kaka. Nikasema yes, nikusaidie nini? Sorry, mimi ni mwanafunzi wa mwaka wa pili COET, na hisi kwa bahati mbaya umenikosesha swali. Msikilizaji, muda huo yule kijana ananiambia nimemkosesha swali. Muda wote nilikuwa naangalia lips zake nzuri zikitamka maneno hayo. Mkaka alikuwa na sauti nene, alafu anaongea kwa pause. Unaweza ukasema labda ni Uncle J huyo hapa. Nikajikaza, nikasema una karatasi yako hapo? Akasema yeah madam. Nikasema okay, give it to me. Nilitumia kimombo kidogo kuongeza swags. Akanipa ile karatasi. Nikaangalia kwa makini. Mkaka na mwandiko mzuri, yani yuko perfect. Na kweli nilikuwa nimemkosesha maskini ya Mungu. Nikamsahihishia upya, nikaona jina lake ni Dashiell Finile. Nikampa marks mpya. Nikamcheki kwa kompyuta, nikambadilishia marks. Kisha nikasema, I'm always careful when making, I don't know what happening with you. Yani nilikuwa na maana kwamba huwa anakuwa makini sana anavyosahisha. Sijui nini kimetokea kwake. Yule kijana akasema, it happens sometimes. Though nothing happened without a reason. Yule kaka akasema huwa inatokea wakati mwingine, japokuwa hakuna kinachotokea bila sababu. Nilitabasamu. Akasema thanks madam, naenda nao. Nikasema okay, dash. Yule kijana akatoka. Jamani, muda wote wa moyo wangu eti ulikuwa unakosa kabisa utulivu. Sikujielewa nimepatwa na nini. Yaani sijui aliniroga, I don't know. Tena ni mwanafunzi wangu. Hata baada ya kuondoka yule mwanafunzi, bado aliniacha kwenye mawazo, harufu nzuri, perfume yake. Nikawa namwaza mno. Niliona sijawahi kuona mwanaume perfect kama yeye toka nizaliwe. Sikujisoma. Niliendelea na kazi bwana. Siku hiyo sikuwa hata na vipindi vingi wala. Nikatoka zangu mapema sana. Nilitaka nipitie Kariakoo nikanunue vyakula, maana nyumbani pia nyumbani vilianza kukatakata vyakula. Basi nikaenda zangu Kariakoo nikanunua vitu kisha nikarudi nyumbani. Mara zote mie ndio huwa nawapikia wadogo zangu nyumbani. Hivyo nikapika, nikaandaa, nikajipumzisha, maana wao wapo tuition. Hapo walikuwa wapo kidato cha 4. Nilimwaza sana yule Dashiell, yule kijana. Jamani alinitawala akilini, alinitawala yule kaka. Nikaona nimpigie simu shoga yangu Lulu. Nilikaa naye hostel japo yeye alikuwa anasoma psychology. Tuliiva sana. Nikamjulia hali, akasema kanimisi, nikasema nipo home tu, njoo basi ulale Kibaha besti. Lulu akasema poa nakuja. Kiukweli nilifurahi. Nilikaa na baada ya muda Lulu kweli alifika. Wakati huo na wadogo zangu walikuwa washafika. Tukala mie na Lulu, tukaenda zetu chumbani kupiga umbea sasa.
Akanisimulia story we za bibi wake, tukacheka na mie sasa nikaanza maswali. Nikasema hivi Lulu, unajuaje kwamba unampenda mtu? Lulu akasema utajua tu, ukimuona moyo wako utashtuka hivi. Utamwaza muda mwingi na utatamani akusemeshe hivi, yani hutotamani aondoke. Yani moyo ndo unaongea kila kitu. Nikamwambia kumbe ndio hivyo shoga, vipi kuna mtu umempenda nini? Binti mlokole ushapenda eh? Lulu alivyoniambia hivyo nilicheka sana. Nikasema hapana bwana Lulu, nilitaka tu kujua. Basi tukapiga story hadi tukalala. Kesho yake tukajiandaa, nikampeleka Lulu kazini kwake. Yeye alikuwa anafanya kazi TANESCO. Kisha mie nikaenda zangu chuo. Nyie mapenzi acheni tu. Unaweza kusema sitaki kupenda, mwisho wa siku unapenda. Basi kama mjuavyo, mtu ukishamuona kwa mara ya kwanza ukamzingatia, utaendelea kumuona tena na tena. Nikaingia darasani kufundisha. Wakati nimeanza tayari kipindi, mara Dashel akaingia kwa kuchelewa. Nilivyomuona moyo wangu ulipasuka pa. Nikaona kabisa nakosa ujasiri wa kufundisha darasani. Nikatulia kidogo, nikazuga, nikakusanya nguvu, nikamwomba Mungu anisaidie. Mbona nadhalilika hapa mtu mzima mie? Nikavuta pumzi kwanza, afu kisha nikaendelea. Nikafundisha, lakini sikuweza kuangalia kabisa upande alikokaa Dashel. Hivyo nikawa niko busy. Kipindi sikikaisha. Kilivyoisha nikashukuru Mungu. Nikashusha na pumzi sasa, nikatoka zangu hadi ofisini. Sikujielewa kabisa. Kwa nini huyu mwanafunzi ananipa wakati mgumu hivi? Sikupata majibu. Nikajibeba hadi cafeteria kunywa chai. Nikakaa huku nikifanya kazi katika laptop. Hapo nishaagiza. Sasa meza zote zilikuwa zimejaa hapo cafeteria. Meza zote zilikuwa zimeshajaa hapo cafeteria. Kasoro meza yangu tu ilikuwa na kiti kimoja kitupu. Wakati niko busy na kompyuta nikasikia sauti nene kweli kweli nzuri. Ikanasema, sorry, naweza kukaa hapa maana siti zote zimejaa. Nikanyanyua uso wangu kwanza kumtazama. Alikuwa ni Dashel. Nilipatwa na kigugumizi, sikutegemea kabisa kumuona. Nikasema yes, unaweza kukaa. Kigugumizi eti kimenianza ghafla, ila mie Dashel yule kijana alivuta kiti akakaa. Nilikosa pozi. Niliendelea kuwa busy na laptop, japo nilikuwa sifanyi kitu tena zaidi tu ya kubonya bonya bonya tu ile laptop basi. Mhudumu akaniletea juisi yangu, akaniletea na sambusa mbili na kipande cha keki. Nikashukuru. Mara akamletea Dashel na chipsi, mishikaki pamoja na soda. Dashel akasema, madam, hizo bites utashiba kweli? Nikamwambia, ya, utashiba. Mimi sio mpenzi sana wa kula kula. Dashel akasema, oh, ndio maana ume maintain figure yako eh? Hujanenepa sana, umekaa vizuri madam. Nikajikuta tu nacheka huku najivunga kula, eti naona aibu. Lo, jamani. Yaani mimi ninavyopenda kula, eti leo naona haya mbele ya mwanafunzi. Yule kijana Dashel alikula akamaliza. Mie bado tu natafuna tafuna kama kibogoyo taratibu kabisa. Kisha yule kijana akaniaga, nikamwambia sawa. Akaondoka kidogo, mara akarudi akasema, nimelipa madam, usilipie tena. Nikafurahi, nikasema wow, ni gentleman huyu kumbe. Nikamwambia asante, huku nikimwachia tabasamu zito kweli kweli. Ahangaike nalo sana. Akasema usijali madam. Huyo kijana kaondoka zake. Nilivyobaki kwanza nikashusha pumzi. Maana nikahisi kama nakosa kupumua hivi, nikashusha pumzi. Hey. Nikala chap chap nikamaliza huyo, nikarudi zangu ofisini. Kiukweli kijana Dashel alinitesa akilini. Nilimfikiria sana. Nilitamani kumjua zaidi, lakini nitafanyaje? Na haikuwa ruksa kwa mkufunzi kudeti na mwanafunzi, lakini ni wazi Dashel alinikaa tayari moyoni. Nilikata tamaa. Nikajitahidi kumpuuzia, kumfuta akilini mwangu kijana Dashel. Ilipita wiki hapo namuona katika vipindi na misi nazidi kutamani kuwa naye karibu. Siku moja jioni nikajiwazia, ngoja nimtafute Facebook na Instagram. Nikafanya hivyo kweli, nikamwona, lakini alikuwa private, hivyo hadi niweze kumrequest. Nikafikiria, nikaona ngoja tu nifungue account fake. Nikafungua, nikaweka jina lingine, nikatuma request kwa watu mbalimbali, wengine wengine hata siwajui, ili mradi tu nikimrequest yeye asione kwamba sina watu.
Basi nikachukua picha za msanii wa South huko nikaweka kwa DP na chachacha kawaida nikazipost post. Baada ya siku mbili nina watu angalau nikamrequest na yeye sasa. Baada ya kumrequest nilikaa na simu na kaa nachungulia kila dakika kama yani kama vile nimebandika maharage kwa gesi, yani naogopa yasije kaungulia. Jioni akani approve. We, nilifurahi sana. Nikaanza kuangalia picha zake mwenyewe. Alikuwa na biashara za nguo pia, naona kaposti tena inaelekea ni batiki ya kwake. Niliangalia sana, japo picha nyingi aliposti nguo za kiume na viatu vya kiume vichache. Sikuona vya mwanamke katika picha zake. Nikafurahi. Kumbe hana good. Nilijitahidi sana kumchunguza sana sana kupitia akaunti zake za Facebook na Instagram, kutumia akaunti fake ambayo nilikuwa nimeanzisha. Nilijikuta kusema kweli nampenda sana yule kijana, lakini sina namna, ni mwanafunzi wangu, nafanyaje? Akiweka picha mpya na comment nice au looking good. Yani nilianza tu kumchokoza chokoza na DM kwa kuuliza uliza bei ya t-shirt na raba, akawa ananijibu maskini kwa kunipa bei. Nilifurahi. Akasema karibu, nikamwambia asante. Nikasema nakupataje sasa, maana sielewi maelekezo ya duka lako. Akanitumia hadi namba ya simu, akasema hiyo hapo inapatikana WhatsApp, ni cheki. Nilirukaruka baada ya kupata namba, nikaisave vizuri, nikaandika Dashiell Crush. Sikumtafuta, lakini sikuwa na ujasiri huo kiukweli. Na kucheki WhatsApp DP, kaeka picha ya duka lake. Jamani, siku moja nilikuwa natoka kazini jioni naelekea parking. Sasa nikachukua gari yangu nikapita cafeteria. Niliacha chenchi yangu ile, nimeshuka napita kwenye vile vimbwetani, sina Dashiell yuko na mdada wamekaa zero distance kabisa. Niliwaangalia wao wao hata hawajaniona. Yule binti alionekana analalamika japo kwa huzuni. Mara Dashiell akaanza kumchezea chezea nywele za yule dada, mara zitoe usoni, mara abani kwenye sikio, huku anamsikiliza. Mie moyo wangu ukawa unaniuma. Ui! Nikawa natembea taratibu naangalia ni nani yule mdada. Bado sitaki kuamini kwamba ni mtu wake. Mara Dashiell akaanza kumpiga kiss bwana romance yule mwanamke, huko akawa anamwambia don't worry bana. Yule dada akasema I love you Dashiell, unajua lakini unanitesa sana, why Dashiell jamani, sijui nini na nini. Akawa anamsogelea akaanza kumpiga pale romance tena. Mara dada akasema I love you Dashiell jamani. Hey! Ghafla bana Dashiell naye akasema I love you too. Mungu wangu, tumbo liliunguruma jamani, tumbo liliniuma, tumbo liliniuma. Sikufiche msikilizaji, nilijisikia vibaya sana, moyo wangu ulivunjika vunjika. Kumbe Dashiell ana mpenzi tena chuo. Sasa inakuwaje na mimi ndo nimempenda sasa? Da, Dashiell wewe. Machozi yalinilengalenga. Bahati nzuri nina miwani kwa pochi yangu, nikaichukua nikavaa. Nikiwa napita karibu karibu yao sasa kabisa kabisa, Dashiell akaniona, akamwachia yule binti. Dada akasema madam, good evening. Nikamwangalia kwa jicho kali mno, ila jicho langu lilikuwa lipo ndani ya miwani tena tinted kwa kuona. Moyoni nikasema what's good about this evening? Lakini nikazuga nikasema thanks, same to you both. Nikaona ni mjumuishe na kidume chake kabisa. Nikapita spidi, moyo wangu ukiwa simanzi sana. Sikujua nini cha kufanya. Nikampigia simu shoga wangu Lulu, nikamwambia napitia kwake, akasema poa. Basi nikaenda hadi Mbezi kwa Lulu. Nilikuwa nimechoka sana, nina maumivu makali mno moyoni mwangu. Ninayempenda kumbe ana mpenzi wake, tena nampenda, wanapigana mabusu hadharani. Lulu akaniambia, vipi shoga yangu, mbona hivyo upo kama umechanganyikiwa au umeachwa na mume? Nikatabasamu, nikamwambia acha tu shoga yangu. Lulu akaniuliza nini sasa? Sema tujue, so unanungunika nungunika kama kipaka kimeloa darajani. Nikacheka, nikamsimulia kila kitu shoga yangu Lulu kuhusu Dashiell, japo sikumwambia ni mwanafunzi wangu. Lulu akasema nilijua tu limekukuta jambo huko, limekukuta jambo moyoni. Sasa sikia besti yangu, Mapenzi siku zote yapo tu, yapogo hivyo. Unaweza penda sehemu usiyopendwa, au unaweza kupenda sehemu nawe ukapenda. Cha msingi jipe muda tu, kama ni wako atakuja tu, lakini kama si wako hatakuja. Na pia hakuna mwanaume unayemkuta yuko single tu, maana hata wale wanaotoka kuzaliwa kuna walioanza kuita mchumba tokea huko tumboni. Hivyo usiogope darling, sawa?